Mazungumzo hapa ndani ya kikao, lakini jambo la kwanza ambalo tutaweza kuliangazia ni taarifa ambayo alitoa, statement ambayo alitoa Rais William Ruto hapa jana. Akatoa taarifa na kusema ya kwamba Wakenya jamani, msini doubt, mimi najua chenye nafanya, niko na plan. Tumsikilize. Alikuwa anazungumza haya jana katika hafla ya kupiga kengele pale Nairobi Stock Exchange, ambapo kulikuwa kunazinduliwa ile hazina ya Talanta ambao ni wajenzi wa kule uwanja wa Talanta. Sasa Rais William Ruto akasema kwamba watu ambao wanampinga wamekuwa wakitoa slogan ama matamshi ya kusema "Ruto must go, Ruto must go", lakini mpaka kufikia sasa hawajawahi kuwaelezea Wakenya ni kitu gani ambacho wanaweza wakafanya. Lakini akasema ya kwamba saa zingine unaweza kumwangalia mtu uone kwamba Wilbroda hauna plan, lakini yeye ana mpango. Unasema Wilbroda hakuna kitu unafanya, lakini yeye anasema anajua kitu ambacho anafanya. William Ruto huyo, Omondi Job Onyango, anasema ya kwamba mnaweza kuwa mnamlaumu namna hii, lakini ikifika mwisho wa mhula wa miaka 5, wakati ambapo atakuwa anakwenda kwenye uchaguzi wa 2027, Wakenya tugundue kumbe jamaa alikuwa anajua kitu ambacho anafanya, yaani tuone kwamba kumbe kuna mabadiliko ambayo ameweza kuyafanya. Tunaanzia hapo.
Rais mstaafu hayati Mwai Kibaki alihudumu miaka 2. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta akahudumu miaka 2. Niliona mtu akiwa ameandika kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba watu wanatumia miaka 10 ya kila rais, wale ambao nimewataja, kumesha utendakazi wa Rais William Ruto ambaye amehudumu kwa miaka 3. Anasema ya kwamba situmpatie miaka ingine ili tuweze kuona utendakazi wake, alafu tuweze kusema miaka 10 ya marehemu Kibaki yalikuwa hivi, miaka 10 ya rais mstaafu Uhuru Kenyatta ilikuwa hivi, alafu ya Ruto ilikuwa hivi. Nafikiria ya kwamba baadhi ile shida ambayo iko kubwa sana ni kwamba nafikiria ya kwamba shida ile ambayo iko kubwa sana ni kwamba Rais William Ruto yale mabadiliko kama zile policies ambazo amezileta, sijui ni kuharakishwa, zimeharakishwa na zinafanya yule mwananchi wa kawaida kidogo anakosa kuwa na ile Imani na baadhi ya hizi policies ama zile sera ambazo amezileta.
Imani.
Tukiangalia ile funding education, higher learning, tunaona ya kwamba kuna shida pale vile, kuna misukosuko mpaka watu wanasema. Juzi tulikuwa hapa hivi na mmoja wa wale wanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi, ulisikia alivyokuwa akisema ya kwamba kuna wengi wa wanafunzi ambao wamefungiwa nje kwa sasa, hawaendi shuleni kwa sababu ya hii the funding model.
The funding model.
Hata tulimwona Geoffrey Mosiria ambaye ni kiongozi pale Nairobi County akimwokoa mwanafunzi wa chuo kikuu ambaye huishi kwa streets. Yani anasoma lakini analala kwa streets.
Naam. Sasa ukiangalia swala kama hili, huenda ikawa ya kwamba the model inaweza kuwa ya ufanisi baadaye, lakini kwa sasa jinsi inavyotekelezwa imehujumu wengi. Tukiangalia ile katika sekta ya afya, tunaona sekta ya afya pia ina misukosuko. Ukiangalia kuna yule patient ambaye anaugua maradhi ya saratani ambaye anasema ya kwamba SHA imemhujumu, yani hajapokea, inamlazimu aingize mkono mfukoni ili kuweza kupokea zile huduma za matibabu.
Matibabu.
Ukiangalia policies zingine pia nyingi tu zaidi ambazo amezileta Rais William Ruto, anasema ya kwamba hizi policies zitakapokuwa zinatekelezwa sasa vizuri ama zitakapokuwa zimeshika kasi vizuri, zitakuwa zimeleta mabadiliko ambayo imeshinda wale ambao walitangulia kuweza kuleta. Sijui itachukua muda wa kiasi kipi ili kuweza kuhakikisha ya kwamba zimefanya kazi kwa njia ile inayostahili, kwa sababu kusema ukweli, nafikiria pia katika hiyo process kuna fedha ambazo zinaendelea kufuja.
Kweli.
Ukiangalia ile eCitizen, unajua walihamisha huduma zote za serikali hadi katika jukwaa la eCitizen, ya kwamba zote. Kuna wakati fulani watu wakasema ya kwamba kuna 50 shillings hapa kwa eCitizen ambayo hatuelewi inaenda wapi. Hakuna mtu ambaye alitoa maelezo kuhusu hayo. Alafu pia mwishowe tukakuja tukagundua ya kwamba ama ukaguzi ambao umefanywa juzi unasema ya kwamba 44 point what billion ambazo hazijabainika zinaenda wapi kwa sababu hazifiki kwa treasury kwa eCitizen.
Ni taarifa ambazo tunaziona tu pale kwenye mitandao, na inasemekana ya kwamba yule katibu wa fedha Chris Kiptoo ameamrishwa kufika mbele ya bunge sijui kuelezea kuhusu madai hayo. Ni madai ambayo yanaibuliwa. Sasa mambo kama haya nafikiria ndio mambo ambayo yanaiweka Kenya katika ile hali ambapo hakuna amani, yaani ni misukosuko tu kila wakati, na unaposikia vile anaongea anakaa mtu ambaye kidogo yuko depressed ama amefika katika kile kiwango anasema sasa mnataka nifanye nini jamani?
Lakini Tukija kwako Wilbroda, anavyozungumza Omondi Job Onyango kwamba Ruto amekuja na sera zake, lakini sera zake ni zile zinaletwa abrupt, pap, tunaanza leo.
Na ni rais. Yes. Yes.
Sasa Wakenya hawajazoea labda kufanya vitu kwa njia ya kasi. Yani unabadili mfumo wa university funding model, unabadili mfumo wa SHA kutoka NHIF tunaingia kwa SHA, unabadili mfumo wa ushuru, utoe mfumo wa makato ya ushuru na kuleta vitu haraka haraka katika mhula wa kwanza wake, yani mwaka mmoja ni tayari kila kitu ameshabadilisha. Ndio maana labda Wakenya wanaona hatujazoea hivi, sisi tulikuwa tumezoea wakati wa Kibaki hivi, wakati wa Moi hivi na wakati wa Rais Uhuru Kenyatta hivi.
Kuna wakati mimi unajua natembea sana katika hizi mbuga za wanyama.
Ndio.
Na kuna wakati nilikuwa pale Nairobi National Park.
Ndio.
Na wale watu ambao walikuwa pale wakazungumza, wakaniambia ushuru ambayo sahii inachukuliwa ni ushuru nyingi sana, kwa sababu unajua sahii inachukuliwa directly, vile ukilipa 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 kwa simu inaenda directly ile ushuru.
Yes.
Ilhali services ambazo ziko pale hata hakukuwa na maji katika mbuga ya wanyama, zile choo zilikuwa zimeharibika sana.
Ndio.
Okay? So nikawauliza, na ushuru inachukuliwa nyingi, mbona hatuoni at least some improvement katika hii mbuga ambayo ni wageni wengi sana wanakuja pale? Wakasema ya kwamba hata sisi hatuelewi kunaendaje.
Ndio.
Kwa hivyo tumekuwa tukifikiria ya kwamba kwa sababu ushuru sasa inachukuliwa nyingi, kwa sababu zile mianya ambazo zilikuwa za kuchovya mahali tofauti tofauti ilifungwa, bado ile ushuru hatuoni kitu ambayo inafanya. Number 2, Luchivia, kuna vitu vingi sana ambazo rais alituahidi. Na unajua rais alikuwa na ahidi na timelines.
Yes.
Kuna gas, kulikuwa na free wifi, kuna ile simu ambayo ilikuwa itengenezwe hapa Kenya ambayo ilikuwa inaenda kukua sijui nini pesa ya chini.
Ndio.
There are so many things ambayo alikuwa anasema, na alikuwa anasema within 1 year, within 3 months. So Kenyans are counting. Kenyans, na mimi nakumbuka tukizungumza hapa tukiambia rais, wacha kupatiana mpaka timelines.
Yes. Yes. Wewe sema tu na unyamaze.
Wewe sema tu ya kwamba napambana hii nchi yetu, by the time hii muhula yangu hii ya kwanza inaisha, nataka kuona ya kwamba kuna free wifi. Tunang'ang'ana tutengeneze simu ambayo ni yetu kivyetu, ambayo itakuwa ni bei ya chini.
Ndio.
But when you give timelines, alafu hatuoni hizo vitu, Yes, that is why unapata rais anapatiwa majina kama Kaongo, na vitu kama hivyo.
Unakaa mwongo.
Nelson Havi alipendekeza Omondi Job Onyango akatoa proposal jana kwenye social media, akasema Rais William Ruto, chukua break unyamaze, hata nyamaza hata kama ni mwezi mzima.
Juu kila ukizungumza unakasirika.
Tuwe tunakuona tu unasalimiana na mabalozi, unasalimiana na foreign dignitaries, tuwe tunakuona tu unaingia kwa ofisi na kutoka. Unaweza ukanyamaza tu for kitu kama majuma mawili, majuma matatu. Tuone umeenda kanisani lakini haujaongea. Umeenda kwenye lile kanisa ambalo Mama Rachel huenda, wewe na familia yako na watoto, na mkitoka umenyamaza. Alafu at least vitu zitakulu, kwa sababu anapoendelea kuongea mara nyingi mi huwa naona anachoma. Edwin Sifuna akasema kwamba saa zingine rais ukisema hivi unaleta own goal.
Character ya rais wetu haiwezi mruhusu kunyamaza muda huo wote.
Kunyamaza.
Ni kama mtangazaji.
Si watangazaji wote, mimi hunyamaza.
Wewe tunakusikia saa 1, saa 12, tutakusikia mpaka saa 7. Kwa hivyo huwezi kunyamaza.
Character yake haiwezi mruhusu kunyamaza kwa sababu kumbuka pia ni mwanasiasa. Lakini sasa unajua kila ambacho anapaswa kufanya ni kwamba kuhakikisha kwamba amedhibiti tu, na nafikiria na washauri ambao wanapaswa kuweza kumwelekeza, wanamwambia rais, unahudhuria mkutano kama huu, jamani, unapoenda kuongea, ongea kuhusu mambo kama haya.
Ndio. Tumekuandikia speech.
Tumekuandikia speech.
Ndio.
Zungumzia swala hili na hili na hili, lakini hili usigusie kwa sababu utaongeza ghadhabu ya Wakenya.
Ndio.
Yes.
Unajua ya kwamba wakati fulani akiwa ameingia kama mkutano wa jana, nafikiria angeangazia tu yale masuala ambayo yanapaswa ya investment.
Ya investment.